Naitwa Mwalimu Pokea Mbembela Eliud, niko mkoa wa Singida, pia ni mwajiriwa wa shule ya msingi Ipungi. Nakosea kosea kuzungumza shule kwa sababu profession nilikuwa nafundisha sekondari, lakini baadaye nikaja, kuna uhamisho fulani ulikuja ukatokea mwishoni mwishoni mwa mwaka juzi, ule wa kutoa walimu sekondari kurudisha msingi kwa ajili ya kuongeza nguvu kutokana na ule uhaba wa walimu.
Ah.
Kwa hiyo mimi profession yangu ni sekondari, kwa hiyo huku nimekuja tu kama uhamisho ulivyokuwa nitaka. Kwa hiyo kwa sasa niko shule ya msingi Ipungi, lakini haziko mbali sana ile shule nilikuwa nafundisha before ya Unyambo wa sekondari.
Na unafundisha masomo ya sayansi bila shaka.
Hapana, sifundishi masomo ya sayansi, nafundisha masomo ya arts. Ni mwalimu wa geography na Kiingereza.
Ah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ugunduzi ambao umeufanya wewe uko kisayansi sana, maana basi inaonekana sayansi iko kwenye damu, wewe uko kwenye wrong cause, lakini ilipasa uwe engineer sehemu, lakini ndo kipaji chenyewe hicho
I say brother, unachokiongea ni sawa, ni kweli. Before niseme kwamba sasa hivi nafanya kazi ambayo nimeisomea, lakini niko nje ya kobi ambayo nitaka nifanye tangia mwanzo.
ambayo ilikuwa nini?
Nilikuwa na ndoto sana za kuwa mbunifu na mvumbuzi. Kwa hiyo before selection yangu, hata kwenye selection ya combination ya O level kwenda advanced ilikuwa niende na CBG, lakini kwa bahati mbaya, si niseme hivyo, nilichemka kwenye hesabu, nafikiri kama ni kigezo wakanidisqualify kuingia na CBG, japo masomo mengine niliperform vizuri tu.
Ah.
Sasa nafikiri direction ya ndoto zangu ikaanza kupotelea pale.
Sasa tufahamu hiki ambacho nakifanya ni kwamba umegundua hivi vifaa kwa ajili ya kufundisha. Hebu kielezee kimoja kimoja na vinafanyaje?
Asante, nashukuru. Nikianza na kile ambacho nimekibuni kwa jina la Mbembela One ambacho kina muonekano wa rangi ya green green fulani hivi. Kile nilikivumbua ilikuwa mwaka 2018. Niseme tu before ni long, ni safari ndefu. Nilipokuwa chuo cha walimu pale Tukuyu Msasani, kwa wale ambao wamefika Mbeya, kwenye maandalizi ya kwenda BTP, yani field, kuna muda ambapo wakufunzi wetu huwa wanatoa muda wa kuandaa zana, kushindanisha zana pale chuoni ili zile bora ziwe mfano, alafu na kupewa pongezi fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo idea niliipatia pale, zana nilitengeneza ilikuwa haipishani pishani sana na hii, ila nilikuwa the best. Kwa kutokea pale na ule utundu utundu tu wa maisha ya mtaani baada ya kutoka chuo, wa kutaka kwa kujua jua vitu, nikajikuta baadaye naanza kufahamu fahamu namna ya masuala ya umeme kidogo, mara ya nini, kuundaunda vitu na vitu vingine kama hivyo. Basi nilipokuja nikaja shuleni nikapata kazi, nikaona serikali inahangaika kutuletea zana za kufundishia watoto, mara isizilete, alafu tunapata wanafunzi wengi, kufundisha darasa moja inakuwa ni shida. Kwa hiyo kutokana na huo uvumbuzi na idea niliyokuwa nayo na uwezo wa kuzifanya nikawa ninao, basi nikaona nitumie talanta, pamoja na kwamba ndio kwenye wrong choice, lakini niifanye kama ambavyo wengine walifanya ili niendelee kuifurahia hii kazi. Kwa hiyo hiyo zana ni ya kijiografia, ni kwa ajili ya kufundishia masomo ya geography kwa mada kadhaa nilizozimention pale ambazo wanafunzi wengi huwa wafundisha kwa kutumia nadharia inakuwa ni ngumu sana, anakuwa na imagination nyingi sana kiasi kwamba inamtoa kwenye reli mpaka aje apate concept.
Mm.
Sio wanafunzi wote ambao ni bright, kuna wanafunzi ambao yaani mpaka akuje kuelewa inahitaji mpe nafasi sana ya kukaa na wewe ili kumjengee content ambayo unataka kumuelewesha. Kwa hiyo hiyo dhana niliiunda kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kufundishia dhana nzima ya namna ambavyo dunia inajizungusha katika muhimili wake, alafu matokeo ya ujizungushaji huo katika muhimili wake, kwa maana ya kwamba tunaposema day and night, yani usiku na mchana, ni kivipi unatokea.
Okay. Mm.
Sasa ukimuelezea mtoto ubaoni ukasema dunia inajizungusha, imagine mwanafunzi labda wa darasa la 5 au wa form 1 au form 2 ukamwelezea tu kwamba dunia inajizungusha katika muhimili wake, matokeo yake ndio tunapata labda usiku na mchana. Sasa ukimwambia hao atakuwa na imagination nyingi sana. Huko ukirudi nyuma ukimwambia labda dunia ndio inayojizungusha, alafu huko unaishi kwenye dunia hii hii. Sasa kukuelewa inakuwa ni ngumu. Kwa namtengenezea picha kama hiyo, mfano wa dunia, alafu namna inavyo rotate na namna ambavyo sasa day and night inapatikana kutokana na hiyo rotation. Sasa kingine ni mada ya, kuna mada pale nimelist inaitwa moon and solar, solar and moon eclipse. And kwa wale wana nafikiri utakuwa unakumbuka ile mada tulikuwa tunajifunza form 1 ya namna ambavyo jua nini mwezi na dunia vinapatwa, jua na dunia vinapatwa vipi.
Okay. Oh yeah.
Sasa unapomwelezea vile vile mtoto kwamba dunia inapatwa vipi, maana yake lazima aone namna dunia inavyojizungusha, alafu jua linavyokuwa source ya huu mwanga ambao ndio tunauona duniani, ambao unatengeneza day ambao ndio mchana. Lakini pia sasa vile ambavyo mwezi unakuwa unapita katikati, kwa sababu kupatwa kwa dunia unatokea pale ambapo mwezi unapokuwa unapita katikati ya jua na mwezi. Kwa hiyo kile kivuli nusu au kivuli nusu ndicho ambacho tunakiexperience sisi, ndio baadaye tunaita moon earth nini solar eclipse.
Okay.
Yeah. Lakini pia mada nyingine ni uses of solar.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hiyo mada kwenye uses of solar ndio pale ambapo sasa tunakaa kaa vijijini, unaweka panel juu, ule mchakato mzima wa panel mpaka baadaye betri inakuwa recharged, alafu inazalisha umeme ndani kwenye majumba yetu. Hata ule mchakato ukimwelezea mtoto darasani tu ukamwambia kwamba dunia moja ya faida ya jua ni chanzo cha umeme kupitia sola, ni rahisi kumwelezea mtoto kwa sababu panel anaiona hii hapa na anapata wasaa wa kuishika na yeye kuidirect kwenye jua, alafu anaona yale matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha vile vitu vya umeme ambavyo vinatumia DC current, ule umeme wa DC, aunganishe mwenyewe, aone namna ambavyo taa zinawaka, aone ambavyo ile betri zinakuwa recharged, aone ambavyo energy inakuwa stored kwenye betri au vyanzo vingine vya kutunzia moto, alafu aone namna ambavyo taa zinaweza zikawaka. Na yote hayo ni kwa sababu tayari una kifaa cha kumfanya mtoto asome kwa kuona. Unajua tena wanakwambia seeing is believing, yani kuhusu audiovisual material unavyosikiliza na kuona, memory inahitaji inasababisha mtoto atengeneze memory ya muda mrefu kuliko kumsimulia tu alafu nadharia.
Yeah.
Ndio. Alafu mada ya mwisho kwenye hiyo zana ya jiografia ni masuala ya compass. Nakumbuka form 1 kuna mada tulikuwa tunajifunza ku calculate news za ku show location na bearing. Location tulikuwa tunazungumzia masuala ya north direction, south direction, west and east. Lakini kwenye nini bearing, compass bearing ni kucalculate kama inavyofahamika kwamba dunia ili kamilishe mzunguko mmoja inatumia masaa 24 mzunguko mmoja ambao ni nyuzi 360. Sasa mara mwaka mzima. Sasa zile bearing na kwenye compass bearing and compass direction kuna masuala ya compass zile degrees ambazo tunazicalculate kwamba hii nchi, kwa mfano wale mapilot au manahodha ambao wanaendesha vile vyombo ambavyo havitumii barabara, anajuaje kwamba anarusha ndege kutoka Dar es Salaam labda kwenda Moscow, Urusi? Sasa zile calculations, kuna kifaa pale kimeandikwa compass, namna gani ambavyo kinatumika, the way anavyo move ile magnetic north ina detect kumuonyesha kwamba true north ni wapi, grid north ni wapi, na Na north direction ni wapi. Kwa sababu ukishajua north ni wapi, ni rahisi kujua zile side zingine tatu zinazobaki.
Hiyo unahitaji hiyo.
Ile jina niliyoipa nimekiandika tu Mbembela 1 kwa sababu ndio zana ya kwanza kuitengeneza na kuitumia na kwa ufanisi. Zana nyingine ni hii niliyoitengeneza sasa hivi, nafikiri ina mwezi na miezi miwili nafikiri kama sijakosea.
Okay.
Ni hii kubwa kidogo ambayo sasa hii ndio nimeifanya ya kutumia kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wa shule ya msingi zaidi, kwa sababu niko huku. Hii nilitengenezea nikiwa niko sekondari, kwa hiyo matumizi makubwa yalikuwa kwa ajili ya sekondari. Lakini hii hapa nyingine pia ni multipurpose, unaweza ukaitumia kwa wanafunzi ambao wa level zote, kwa sababu mada utakayoikuta form 1 kama utaikuta form 4 unaitumia pia. Kwa ni versatile, yani inafanya kazi popote ambako nataka kutumia.
Okay.
Lakini in general hii zana ni kwa ajili ya kufundishia mada nyingi kama 7 hivi tofauti tofauti za sayansi.
Aha.
Ukiingia darasa la 5 pale kuna sehemu mwanafunzi anaambiwa, mwalimu anaambiwa na kiongozi cha mwalimu kwamba amfundishe mtoto circuit inakuwaje mpaka taa inawaka. Basi kwa kutumia hii zana kuna circuit hapo ambazo mtoto hata kama huwezi kufundisha watu kwa pamoja, unatumia tu groups za watoto hata 10 10 wanaizunguka hii mashine yako, basi unakuwa una operate na unawapa nafasi na wao wafanye, waunganishe taa iwake, umeshamaliza.
Oh.
Lakini pia kuna matumizi ya umeme, umeme unatumikaje, tunatumiaje, faida zake. Kuna zile taa kama mbili nimeziweka pale. Kuna moja ni taa kwenye ile ya juu ni kama black, ni taa ya umeme inatumia mkondo wa umeme wa DC, direct current.
Mhm.
Watumiaji wa pikipiki, nafikiri hata wewe mwenyewe utakuwa umeona zile pikipiki ambazo zinakuwa na spotlight. Kwa sababu ni mwanga mweupe, wamezoea kuona wanafunzi. Lakini pia kuna wanafunzi ambao huwa watembei au hawana mtindo wa kutembea tembea kukutana na vitu tofauti tofauti. Anafika, umemfundisha mwanga mweupe, anafika sehemu kwenye gari amekaa, anakuta taa zimewaka zina rangi rangi, inamchanganya. Kwao ni namna tu ya kumfanya mwanafunzi ajue kwamba huo wote ni mwanga tu, na wote hivyo vingine ni namna ambavyo wanasayansi wanagundua ili kupendezesha, lakini wote huo ni mwanga tu kama mwanga.
Okay.
Yeah, alafu pia katika kipengele kingine kwenye sana ya sayansi hiyo kuna namna ambavyo tunajifunza magnetism na masuala ya mota. Kuna sehemu mada darasa la 6 pale kama sijasahau, kwenye somo la sayansi mwanafunzi anafundishwa kuunganisha namna gani ambavyo mota inafanya kazi. Kwa kawaida mota ili ifanye kazi lazima iwe na magnetism, yani iwe na usumaku. Sasa ule usumaku unafanya baada ya kuconnect na umeme wenye DC charge current, inafanya ile mota izunguke. Sasa uzungukaji wa mota unasababisha, kama umeweka propeller, basi itasaidia kucool engine kama unatumia kifaa fulani ambacho kinafanya kazi kwa muda mrefu, kina heat. Lakini kwa vile vifaa vidogo vya kawaida kama feni, redio au nini ambavyo heating yake sio kubwa sana, basi unatumia mota kucool. Ndio maana ukichukua hiyo kama una laptop yako hapo, ukifungua ndani utakuta kuna sehemu fulani hivi, kuna sehemu ya air in na air out ambapo kuna ruhusu fan izunguke, iruhusu hewa ingie ili iweze kucool ile motherboard, ili wewe huku usipate heating problems.
Mhm.
Yote hayo ni matumizi ni faida ya umeme kwa kusukuma mota ili iweze kucool vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto akiona sehemu kuna kitu kinazunguka kwenye gari kama propeller, asishangae kwamba ajue kwamba mwalimu aliniambia hiki hapa ni hivi na kinafanya kazi hivi. Siku akiona kitu kama feni, ameingia kwenye nyumba ya mtu ambayo haielewi, anaona kitu kimekaa kinazunguka kinampepea, afajue kama mwalimu aliniambia kwamba hiki hapa kinafanya kazi, kinazungushwa na umeme Lakini kilichomo ndani kinaweza kikawa ni mota inayozungusha huo umeme ambao leo hii unamfanya mtu apepewe akiwa anajisikia joto.
Impact so far ya kuongeza kuwafundisha wanafunzi imekuwaje? Hebu tupe positive feedback ya ugunduzi wako darasani.
Nashukuru sana. Darasani kwanza kimeleta positive feedback kwa sababu cha kwanza, kitu kigeni sasa tuna mtoto ukimletea kitu ni begi jipya, kwanza anakuwa surprised. Akishakuwa surprised anafurahi, anafurahia kile. Sasa ile unajua mtoto wakati mwingine kujifunza ili aelewe ni yeye mwenyewe kuwa tayari. Akishakuwa na moyo wa utayari, tayari ubongo wake Mungu alivyoumba ule ubongo wake unafunguka tu automatic. Kwa hiyo ile tu kwamba nimewaletea zana mara kwanza darasani, walikuwa ile excited, yani kwamba leo nini kinafanyika, leo kipi kinafanyika. Sasa ile ndio ambayo tunaita ku interest of the learner.
Okay.
Yani unamtengenezea shauku mtoto atamani kwamba da leo inakuwaje leo. Sasa ile tunayoitaka darasani, mwanafunzi akishakuwa na ile, ni rahisi sana kumfundisha mtoto. Kwa hiyo feedback ilikuwa nzuri, wanafunzi waliparticipate, japo huwezi kwa dakika 40, kwa dakika 40 ambazo tunazo darasani kwa shule za msingi, huwezi ukamanage darasa zima kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kaenda kwa shift, leo ukatumia kadhaa, kesho ukatumia kadhaa, lakini ukipima kwenye mazoezi yao yale ambayo tunawapa, yale maswali ambayo nilikuwa nawapa bila kutumia zana na haya ambayo ninawapa saizi, unakuta angalau ni kiasi fulani ni complicated, lakini anafanya akikumbuka, akielezea, anapata mfano ambao wewe kulitoa kwa lengo fulani, kwa maana fulani, yeye anaubeba kama ulivyo, anautoa, anakosea, lakini maana yake ameondoka na kitu tayari pale.
Mhm.
Yeah, kwa kimsingi ni uwepo tu labda wa zana nyingi, labda zitengenezwe nyingi na zipatikane walimu. Unajua pia zana ina disadvantage moja, ukikosea kuitengeneza au ikampata mtu asiyeweza kuitumia, badala ya kumfanya mwanafunzi aelewe, unazidi kumchanganya. Kwa sababu anashindwa kucompare idea kwenye kitabu na kile ambacho anajaribu ku express kwake.
Na wewe vision yako nini kwa huu ugunduzi? Unaendelea kufikiria kuja na vitu vingine tofauti kabisa au nini?
Yeah, kwa kweli ikumbuke tu huu ugunduzi mpaka sasa hii idea natembea nayo tangu nilipoingia, niseme rasmi nilipoingia chuo mwaka 2012.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu na ninafanya kwa fund zangu, kwa yani mimi sio kwamba kuna mkono labda wa mtu au kuna serikali, no. Ni ile tu kuta mwalimu unafanya kazi, baadaye nawaita, naingia ofisini naongea na mwalimu mkuu wangu au mkuu wa shule, bwana, nina kitu nimekifanya, nataka ni demonstrate hapa ofisini mkione, then mnipe alama nione kama kinaweza kikafanya kile kitu, ili mimi ni go ahead kama nifundishia au vipi.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo nilivyofanya. Kwa hiyo kinachofanyika tu ni kwamba mkuu wa shule aliniappreciate kwa zana zote mbili, na ofisini kuna picha ambazo nafikiri sikukutumia tu, nitakutumia WhatsApp, ambazo nilikuwa niko ofisini na demonstrate na wananipa feedback ya mrejesho walimu wenyewe wenzangu ambao nilikuwa napinani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu endelevu.
Wewe kwa mfano una wito gani kwa wizara husika ya elimu kuhusiana na hiki? Unahisi kuna namna ukishikwa mkono zaidi utafanya makubwa zaidi ama vipi?
Nashukuru sana kwa swali zuri Boskai. Kilio chetu, serikali ya awamu ya tano imekuwa sikivu sana, nafurahi kwa sababu imeonyesha positive issues kwenye vitu vingi sana. Nafikiri mpaka leo hii serikali inakomaa kuleta elimu bure kwa sababu inahitaji wanafunzi wengi wapate elimu, na wale ambao walikuwa wanashindwa ku access vitu vya gharama basi waweze kuvi-access. Ombi langu kwa serikali na Wizara ya Elimu kwenye hili swala ni kwamba walimu wa kufanya hizi mambo tupo, kwa sababu hizi kazi kimsingi ilikuwa ni jukumu la serikali tuletee, lakini kutokana na mambo mengi ambayo serikali inayafanya na majukumu mengi ambayo serikali inazidi kupambana nayo, wakati mwingine inashindwa kufulfill vitu vyote kwa wakati. Sasa ingewezekana kwa namna moja ama nyingine, sisi ambao tuna idea ya kufanya hivi vitu kwa lengo la kuwafanya watoto, kwa sababu watoto ndio vizazi vya kesho ambavyo Kesho na kesho kutwa ndio hawa hawa baadaye watahitajika kwenye mawizara, hawa watahitajika kwenye shughuli mbalimbali. Kwa tukiwapika vizuri, tukatengenezea platform au uwezo fulani wa kupata hata kupata material ambayo vitu, kwa mfano mada fulani unahitaji kuitengenezea vitu, basi kuwa na urahisi wa kupata zile materials ambazo zitasaidia kufanya nitengeneze au nibuni kitu kwa ajili ya kuwafanya watoto waelewe vizuri na kwa urahisi zaidi. Kwao ni hilo tu ambalo serikali ingelifanya, ingekuwa rahisi zaidi, japokuwa ndio hivyo, sio kwamba tumepitia vyuo vya courses maamna, ni ile tu unapenda kitu kwao unafanya kwa hobby tu, kwa sababu unapenda kufanya kitu. Lakini serikali ikiongeza nguvu kwenye hizi mambo, nafikiri mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu hata chuoni walimu tunasisitiza sana na wakufunzi wetu au na wahadhiri wetu vyuoni kwamba usiingie darasani kufundisha mada yoyote bila zana ya kufundishia. Sasa hizi zana tunazimprovise wenyewe huku mtaani. Sasa serikali ingekuwa serikali basi kwenye hili itie juhudi tu, watu kama sisi tupo, tunaweza tukafanya vitu, ni kusapoti tu basi, ndio kubwa. Kwa yule ambaye anahitaji tu kunifuatilia na kusapoti kwa hata kwa kusapoti sio lazima iwe hela tu, wakati ile tu kwamba unajua unamtia mtu moyo tu kwamba bwana wanafanya kitu hiki hapa vizuri, au hapo unakosea, fanya hivi basi. Yani mtandao wa Instagram natumia jina la Pokea Mbembela _Eliud. Ile Eliud ya mbele haina i, ni Eliud kavu. Lakini Facebook ni Pokea Mbembela Eliud, alafu YouTube natumia Mbembela TV. Ukiandika tu Mbembela TV utapata hizi presentation zote za mambo yangu ninayoyafanya ya ubunifu ubunifu wote utayapata kule, kwa sababu na huwa najitahidi kupost post.